Kumusaba Nyasaye bakomorera Nyasaye base ogochanda mono ase oborere
Wakimulilia Mungu wao kwa masikitiko mengi, kwa machungu mengi sana, lakini kwa sababu Mungu sio Athumani, sio mwanadamu ili kwamba aseme urongo.
naye Nyasaye tari Athumani, tari mwanyabanto ng'anya gokwana oborimo.
Alisikia ombi lao, akapata kutuma neno lake, na neno lake likaenda pale likawaponya,
Akaigwa ogosaba kwabo, agatuma ring'ana riaye, nering'ana eri rikaenda ororo na kubabwenia, rikabarusiria emechando.
likawaondolea matatizo. Lakini tunavyojua, kuomba ni njia mojawapo ya kunena pamoja na Mungu.
Muna tomanyete kosaba nenchera eyemo yogokwana Nyasaye.
Kwa hivyo sisi kama Wakristo, kiungo muhimu katika Ukristo wetu ni maombi.
Intwe buna Abakristo, kere ekenene ase obokristo bwaito na amasabo.
Ukiona shetani amekunyang'anya kipawa cha maombi,
Korare saitani okourire ekeegwa kia amasabo,
basi unaelekea pabaya,
roche ase origeti nabe
kwa sababu katika kuomba ndipo milango inapofunguliwa.
ere ase ogosaba naye emirango ekoigorwa.
Katika kuomba ndipo tunapata majibu.
Ase ogosaba nari tokonyora amachibu.
Tazama wana wa Israeli walikuwa katika shida, wakaona kwamba tumaini lao, wakaona kwamba tumaini haiwezi katoka kwa mtu yoyote ila tu kwa Mungu.
Rigereria abana ba Israeli barenge ase emechando, bakara ogosemeria kwabo, bakara ogosemeria kwabo ase Nyasaye oka.
Na venye Biblia inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana Mungu.
Na buna Ebiblia egoteba, oseseniwe omonto oria oria omosemereti Yesu Kristo.
Tazama walivyomtegemea Mungu katika maombi yao, Mungu akatuma neno lake na neno lake likapata kuponya wana wa Israeli.
Rigereria nabamorigeretie Yesu ase amasabo abo, Nyasaye akanya gotoma ring'ana riaye, nering'ana eri rikanyara kobwenia abana ba Israeli.
Ni watu wengi ambao walitegemea maombi, wakamtegemea Bwana Mungu, hakika Mungu akafanyika kuwa msaada katika maisha yao.
Na abanto abange basemeretie amasabo bagategemea Nyasaye, na Nyasaye akanyara koba omosaada omonene.
Bwana asifiwe sana.
Mwana atogigwe.
Basi mchana kama wa leo, sijui ni hali gani unapitia, sijui ni shida zipi unazopitia, pengine katika ndoa yako iko misukosuko, iko na shida hapa na pale, ni kama haina mwelekeo.
Rero omogaso buna obono, timaeti ng'a hali ki ore, timaeti mechando ki obwate, nabo erabe ase enyomba yao, emechando emenge, nobwate emechando ande na iga, obwate mwelekeo, ring'ana ri'eng'encho mono
Lakini jambo la muhimu mpendwa, ni kuwasilisha ombi lako kwa Mungu, na Mungu wetu venye ni mwaminifu, tuma neno lake, na neno lake litafanyika kuwa suluhisho katika matatizo unayoyapitia.
nokobeka amasabo ase Nyasaye. Na Nyasaye buna are omwegeni, atome ring'ana riaye, naende ring'ana eri ribe eribwate richibu ase emechando eri goetera.
Huenda ikawa unapitia hali ngumu katika afya yako, kuna magonjwa ambayo yanakutesa, mengine yanasababishwa na laana za kiukoo.
Nabo oranye goetera enchera enkong'u ase afya yao, amarwaire naro agochanda, nabo arabe ng'a nerana yoko, okonya goetera chinyagitari
Unatembea katika mahospitali hapa na pale kutafuta msaada, lakini haujaweza kupokea msaada.
iga iga na iga aria korigia omosaada, lakini toranyara gokonya onde onsi, lakini rero rituko rigiya Nyasaye akorire ng'a tomosabe rero,
Lakini leo hii ni siku njema ambayo Bwana Mungu ameifanya, kwamba tumuombe leo, tuwasilishe ombi letu kwake juu ya tatizo letu, naye ni mwaminifu, atatuma neno lake na neno lake litaweza kutuponya mchana kama wa leo katika jina la Yesu.
tobeke amasabo aito asare ase emechando yaito. Ere nomwegeni, natome ring'ana riaye, na ring'ana riaye nigo tobeke omogaso bono ase erieta ria Yeso Kristo.
Huenda ikawa ni watoto wameharibika kwa sababu ya mifumo ya ulimwengu huu, lakini jifunze kumtegemea Bwana Mungu katika kumwaminia, katika kumuomba.
Nonye na abana basarekire, okoere emang'ana ense, lakini arokere komotegemea Nyasaye, kobegena, komosaba, ekere Nyasaye oito nabwate okobua, nabwate okobua omonene ogoonchoreria enchera ere abana bao bare, naende ebe rituko rigiya, rituko ria rero ase erieta ria Yeso Kristo.
Hakika Mungu wetu yeye ako na uwezo, ako na mamlaka ya kubadilisha hali hiyo ya watoto wako na ikawa siku njema siku hii ya leo kwako, kwa jina la Yesu. Sitaki kwenda mbali, bali ningependa kukomea hapo, na ningependa tupate kusimama kwa miguu yetu tunapoimba wimbo, alafu kisha baadaye tutaomba ili kwamba Mungu apate kusikia ombi letu na apate kutumalizia matatizo yetu siku hii ya leo kwa jina la Yesu.
Tindeti kwenda tindeti gokwera taete gotenene ase amagoro aito, tobeke titorote naende nagosaba erinde Nyasaye akoigwa ananyara koboria emechando yaito. Rituko ria rero ase erieta ria Yeso Kristo.
Haijalishi ni shida gani unayo, haijalishi yale unayoyapitia, lakini jua kwamba Mungu wetu
Jina la Yesu Kristo Mungu. Baba, tunaomba tukiamini. Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeomba Mungu na tumesikia neno lake,
Twasabire Nyasaye naende tugulire ng'ana yaye.
na kwa sababu Mungu wetu ni mwenye nguvu na uwezo,
Okoba Nyasaye witu nomo nyana chinguru nokobwa.
ningependa kuomba ombi la mwisho,
Gante usabe ogosaba komwerio.
kisha baadaye nilegeze kipindi hiki
Manya kwera na egepindi eke
kwa pasta kwa jina la Yesu Kristo.
ase pastor ase erieta ria Yesu Kristo.
Basi uende ukawa uko kati yetu
Nabera anyarekane ng'a nore gati yaito
na uko na tatizo moja hapa na pale,
nobwate omochando omoga gosaria, lakini mwegere Nyasaye
lakini mwaminie Mungu. Venye ninaomba ombi hili la mwisho,
munango gosaba ogosaba oko kw'omwerio.
jua kwamba Mungu ameshakutendea,
Manyanga Nyasaye onyare gokorera
kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo hayaonekani.
yagera okwegena nokoba kerenga ng'a ekeene amasabang'ana aria tekorekana.
Kwa hivyo amini, hata ingawa uko mgonjwa, amini kwamba umepona.
Igena noekore omorwaire, megena ng'a kwabwenire.
Hata ingawa kazi yako iko katika hali ya tahadhari,
Nobe egasi yao nerasigete abe,
jua kwamba Mungu ako na uwezo wa kurejesha kazi hiyo.
manyanga Nyasaye nabwate okobua gokoyeirani boronge.
Kwa hivyo tuamini na tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Igo twegene na tusabe ase erieta ria Yesu.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uishiye juu mbinguni,
Omochenu, omochenu ayomete igoro mono.
nalitukuza jina lako mchana kama wa leo.
Narimokereria erieta ria igoro omogaso bono.
Tazama, tumesikia neno lako linalosema wakati wana wa Israeli walipokuwa wakipitia matatizo,
Rora Tata toigure ring'ana riao. Aye gwatebire ng'aki abana ba Israeli bagwetere emechando.
walikulilia ewe Mungu, nawe ukatuma neno lako, na neno lako likapata kuwaponya.
Bagakorera aye Tata, naye ogatoma ring'ana, na ring'ana riao rikanyara kobabwenia.
Tazama kanisa lako mchana kama wa leo,
Rigereria omogaso bono ase ekanisa yao.
wengi wanapitia hali ngumu, wengine afya yao imedorora, wengine ndoa yao imesambaratika, wengine biashara zao zimeharibika, wengine watoto wao wameharibika, wengine laana za ukoo zinawaandama, wanalia Eloi Eloi, hawajui wafanye nini.
Abande bagwetera chingaki chinkong'u, abande afya yao teringiya, abande chinyoma chiabo chiri boronge, abande biashara biasarekire, abande abana babo basarekire, abande ebirecha bichinguru babo bakonya korera mbabaeti bakoreki,
Lakini leo hii wamesikia neno lako, wamejua kwamba majibu yako yanatokana kwa neno lako.
lakini rero ring'ana riao bamanye ng'a amachibu akorwa ase ring'ana riao.
Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu Kristo, ninakemea kila aina nguvu za mwovu shetani, ninakemea kila aina nguvu za mapepo zinazofuatilia watoto wako mchana kama wa leo, pate kushindwa kwa jina la Yesu.
Nyasaye wa Israeli ase erieta ria Yesu Kristo nakemere kera chinguru chia Saitani, nasabire chinguru chia mapepo chonsi nakorera chigochanda abana b'omogaso bono chiare kobua ase erieta ria Yesu.
Ninatangaza damu iliyomwagika pale msalabani ikawatakaze mchana kama wa leo.
Nataka sira manyinga Yesu kobasibia yakobasibia omogaso bono rero.
Haijalishi ni gonjwa gani linalowasumbua, haijalishi ni changamoto aina gani wanayopitia, lakini kupitia kwa ombi la siku ya leo, kwa jina la Yesu, shetani aondoke katika maisha yetu, kwa sababu sio makusudi ya Mungu.
Etalishe tigere etalishe timwe changamoto kidogo, lakini wetera sasa kwa aseye Yesu Saitani alio Yesu. Yatele watakonya
Wote ambao Mungu aliumba katika mpangilio wake wapata kuteswa na shetani.
asama tewale na Nyasaye mpangilio wala chama na Saitani ya Mungu ya Nyasaye mwana
La hasha, ni mapenzi ya Mungu mwanadamu aishi maisha mema yale ambayo Mungu alimkusudia apate kuishi.
anyasaye chige tinga bana aseye Yesu Kristo nasabira kwegena aka Nyasaye chikoshia.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Pigia Yesu makofi ya Yesu. Basi kwa kipindi hichi tumefikia kikomo.
Ase kipindi getokire komo
Ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha mtumishi wa Mungu
koira ribageri koira ribageri ase omosomo Nyasaye
apate kutusalimia sisi kama kanisa, kwa sababu.
anyare gotokwania muri ekanisa.